Wakati tukielekea katika swala zima la kuadhimisha kumbukumbu ya siku ya ozone duniani, lakini ofisi ya makamu wa rais inapenda kuchukua fursa hii kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuteuliwa kwake kuwa mjumbe wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi duniani. Jambo hili kama mlivyosikia ya kwamba sisi ofisi ya makamu wa rais tukiwa wenye dhamana ya kusimamia swala zima la mazingira, na bahati nzuri hivi karibuni mnaona takriban miaka mitatu mfululizo katika mkutano uliofanyika kwanza kule Glasgow nchini Uscottish, lakini mkutano uliofanyika mwaka jana Sharm el Sheikh nchini Misri, lakini matarajio ya mkutano juzi juzi tuliofanya mkutano wa Africa Climate Summit uliofanyika kule Kenya, na katika platform mbalimbali za kidunia, Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa kiongozi wa mfano sana katika swala zima la usimamizi wa swala mabadiliko ya tabia nchi duniani. Na hata hivyo utekelezaji wake umeainishwa hasa katika utekelezaji nchi yake ilivyojipambanua katika swala zima la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi katika miradi mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi Tanzania inapigiwa mfano katika swala zima la mradi wa ujenzi wa reli ya SGR, reli ya mwendo kasi itayotumia umeme ambayo itapunguza kwa kiwango kikubwa swala zima emission, ambayo eneo hili unaona kwamba Tanzania inatumia fedha nyingi sana, zaidi ya shilingi trilioni 23 zimewekezwa katika upande huu. Mradi huu kazi yake kubwa vile vile ni kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mradi wa mabasi yaendayo kasi katika jiji la Dar es Salaam nao ni mradi ambao umejipambanua sana duniani hivi sasa, ikiaminika kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo inatiliwa mfano katika kutekelezaji miradi inayopambana na mabadiliko ya tabia nchi, na hasa mradi wa mabasi yaendayo kasi katika jiji la Dar es Salaam. Lakini hata hivyo, uwekezaji mkubwa wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 3, sasa na shilingi trilioni 6.5 ambazo zinawekezwa katika mradi wa bwawa la Nyerere ambao utazalisha megawati 2115. Miradi hii yote kimataifa inaonekana ni miradi ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini hivi karibuni mmeona kwamba kazi kubwa Mheshimiwa Rais aliyoifanya ndani ya miaka miwili mfululizo katika bajeti ya mwaka wa fedha 22/23, uwekezaji mkubwa wa kuhamisha bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka shilingi bilioni 294 mpaka bilioni 950. Unaona eneo hilo kubwa sana imewekeza katika swala zima la miradi tunaita smart agriculture, kupeleka katika miradi ambayo itawezesha swala zima la adaptation, kutengeneza miradi ambayo inaendana na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mnaona katika bajeti ya hivi karibuni ya mwaka wa fedha 23/24 zaidi ya shilingi bilioni 970, ambao unaona kwamba kutoka katika shilingi bilioni 950 254 ile kwa 94 ya mwanzo mpaka hivi sasa, unaona ni kazi kubwa sana. Na eneo hilo Mheshimiwa Rais amejielekeza hasa katika ujenzi wa marambo ambao naona karibu ni shilingi bilioni 214 itatumika kutengeneza marambo 114. Kazi hii yote inamuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika swala zima jinsi gani amejipambanua katika miradi ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini nia yake njema ya kutengeneza mradi mkubwa ambao utagharimu si chini ya dola bilioni 30, mradi wa LNG ambao mmeona kwamba mikataba mbalimbali ya awali ambayo ya jinsi gani mchakato wa mradi huu utaendelea kufanyika. Unaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejipambanua katika hilo. Na ndio maana dunia hivi sasa imeamua kwamba kumtunuku nafasi hii makusudi kwa kuona kwamba amekuwa kiongozi kinara. Na kwa upande sisi ofisi ya makamu wa rais tunapenda kumshukuru sana na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuteuliwa kwake kuwa mjumbe wa bodi ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi duniani ambayo inaitwa GCA, ambayo ni kazi kubwa, ambayo ni Global Center on Adaptation. Tuna kila sababu kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunapoelekea siku ya maadhimisho ya ozone duniani tunasema Tanzania tuna jambo la kujivunia, na hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.